Alikuwa amekatakatwa na ni kushikwa ya nguvu na alitolewa kwa duka. Sasa nilikuwa huko tu nikamwambia akae hapo kwa duka ni sasa nikuja hapa nikamue ng'ombe, nikirudi jioni saa ingine nikakuja duka imefungwa na nikaangalia, nikamuita Wambui, Wambui, sijamuona, akaitika Wambui, nikamtafuta nikamtafuta, nikachukua nikakuja nikamwambia mama mwingine anaitwa mama Kamau wa huko kwetu, nikamwambia unaona Wambui? Sijamuona. Tukaenda tukamtafuta na yeye, lakini watu wengi walikuja, tukatafuta tukaenda kama masaa 3 hivi ya mwisho tukasema tuseme duru tutafute mtoto. Tukasurura tukasurura tukasurura, hata msitu ingine iko huko, tukisurura tukakosa. Mara ya mwisho tukirudi tukakuja tukakuta nguo huko nyuma ya senta ametoa zote na zile zingine ikawekwa hapo. Ile kitu tuliona ni socks, ni socks tuliona hapo, tukaacha nazo, tukaenda kwa polisi na mzee mwingine hapo akakuja na hiyo polisi, tukaingia kwake, tukakuja ile socks na ile ingine hapa zimefanana, tukasema ni hiyo kijana amefanya hiyo kazi. Tukatoka hapo tukaenda polisi. Sasa sisi usiku wote hata tukamaliza tukisema duru, tukatoka hapo tukaenda kwa headman, headman wakatusaidia, tukakuja tukatuambia tukuje tutafute watoto, tukatafuta na headman. Saa 2 ndio hiyo tuliona mtoto amekatakatwa kama kitu baya kusijwa. Tulimuona huko ng'ambo ya Kai ule alitupwa. Sasa tukimuona sasa tukaambia serikali mara katakuja anachukua mtoto.
Uliweza kuona mwili mwenyewe? Ulifika pale?
Mimi ni silo ni kwenda hapo. Mimi yani silo ni kusikia siku hiyo. Sijamuona hata kwenda hapo sijaenda.
Ombi lako kama mzazi?
Ombi yangu mimi nataka hiyo kijana hiyo kitendo anafanya achukuliwe hatua, kwa sababu anatusubua hii, anatusubua huko kabisa. Kuna mwanamke ingine na ni mzee anataka kumshika usiku, tukasema duru.